Harmonize amerudisha mpira kwa kipa. Yes, bwana, Harmonize amerudisha mpira kwa kipa bwana. Tukizungumza hivi bwana, tunamaanisha kwamba Konde Boy bwana ameamua kurudi kwa kaka yake Diamond Platnumz bwana. Tunatambua Konde Boy bwana ametokea katika lebo ya Wasafi bwana, na Wasafi inamilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo bwana Harmonize bwana ameamua kurudi kwa kaka yake, yani kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, hajaamua kumtupa wala hajaamua kumwacha. Na hii imetokana na nini bwana? Imetokana na interview ambayo amehojiwa hapo jana kwamba kwa yeye bwana anasema Diamond Platnumz bwana ndo msanii wake namba moja, yani yeye anamchagua Diamond Platnumz kwa sababu kuna swali aliulizwa kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, wewe unakwenda na nani? Harmonize bwana amesema mimi nakwenda na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni kaka yangu. So ili nikujulishe vizuri ama nikusanue, na kabla sitakufanyia hivyo bwana, kitu gani ambacho kiliendelea ama kitu gani ambacho kilitokea, kama hujasubscribe, subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu bwana kutoka Bongo Side. Ndiyo bwana, tunatambua bwana Harmonize na Diamond Platnumz bwana walikuwa na mabifu ama wana mabifu ambayo wanaendelea mpaka leo hii, na vile vile Diamond Platnumz bwana ana bifu na Alikiba mpaka kesho tunavyozungumza hivi sasa inafika mpaka miaka 10 na, lakini hayo mambo bwana yote wala hayajaweka kikwazo ama hayajaweka ugumu kwa Harmonize kumchagua Diamond Platnumz bwana. Tunajua kwamba kwa mambo ni mengi, na hii yote bwana inasemekana ni kwa vile tu Diamond Platnumz hakupita na nyota ya Harmonize. Sasa maneno ni mengi, lakini hiyo ni mojawapo. Lakini bwana Harmonize amemkataa Alikiba mazima, yani yeye amempinga moja kwa moja kwamba kwa mimi simchagui Alikiba, mimi namchagua Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz yeye ni kaka yangu. Kwa hiyo chaguzi lake namba moja yeye bwana ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kwa Harmonize bwana hana bifu lolote na Diamond Platnumz. Maybe Diamond mwenyewe ndio awe na bifu na Harmonize kwa sababu yeye Harmonize amechagua Diamond. Sasa maswali ni mengi ambayo watu wanajiuliza na maneno ni mengi huko mitandaoni, imekuwaje ama inakuwaje Harmonize kumchagua Diamond wakati wana mabifu yao, na ukizingatia juzi tu Harmonize ametoka kuongea kwamba kwa Jay Melody ama ametoka kumchali Jay Melody kwamba kwa nilikukataza usiimbe na Diamond Platnumz kwa sababu ukiimba naye atachukua nyota yako, lakini Jay hakusikia, na hiyo pia ilisimama kama vile Harmonize alikuwa anampinga Diamond Platnumz. Lakini sasa leo hii Harmonize bwana yeye amekuja na kuongea hivyo kwamba kwa yeye anaenda na Diamond. Sasa sijui wewe maoni yako ama machaguzi yako ni kitu gani ambacho unakiona hapo katika habari hii bwana, lakini nikuache na maswali kidogo kichwani kwako na uende ukatafute ama uende ukaangalie ni kitu gani ambacho kimetokea huko mitandaoni. Lakini vile vile bwana Alikiba yeye bwana hakuongea kitu, amekaa kimya kwa sababu unajua Alikiba ni mtu mkimya sana, ni mtu mpole na sio mtu wa skendo sana na sio mtu wa mitandao sana kiasi kwamba kila kitu ambacho anakisikia basi aanze kukiongelea. Lakini Diamond Platnumz pia mwenyewe bado hajaongea kitu chochote mpaka leo hii ama mpaka muda huu tunavyoongea, ila Harmonize pia inasemekana ama inasadikika ni shobo tu ndo ambazo zinamsumbua, huenda akahitaji kutaka kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu sasa hivi bwana Harmonize amedrop kidogo kwenye swala la music. Sasa hatujui kitu gani kitatokea na hatujui kitu gani kitaendelea, lakini tunasubiria majibu ya watu wawili ambao wamebaki kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Lakini vile vile Alikiba yeye tunaamini kwamba hawezi kuongea chochote, ya mambo huaga anayaacha yaende kivyake tu. Sasa nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, ili usipitwe na habari zetu moto moto bwana, share, comment na like, usisahau kusubscribe. See you till next time.